Ambayo ametufikia hii leo hapa studio. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya Aprili 20, nikianza na gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele limeandika wananchi, tuhuma za kampuni ya Mwiba zipo kisiasa, sakata la Kasha sasa kutinga bungeni, Magufuli atumbua jipu jukwani da. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Amsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji, agiza achunguzwe. Magufuli ni daraja la heshima. Kuna habari picha inayomwonyesha Rais Magufuli akikata utepe wa kuzindua daraja la Kigamboni na kuna picha za daraja hilo. Hilo ni gazeti la Majira. Katika gazeti la Mtanzania, TAKUKURU tutamfikisha Lugumi kortini, asema. Habari ipo ukurasa wa 4. GPM amtumbua kigogo darajani, daraja la kihistoria Afrika Mashariki. Magufuli dau siri nzito, habari ipo ukurasa wa 2. Na gazeti la Nipashe, hii ya Magufuli sasa ni udunguaji, ni staili yake aliyotumia kumsimamisha mkurugenzi da mwenyewe afunguka juu ya hatua iliyochukuliwa dhidi yake. Rais pia amfagilia dau. Endelea, habari ipo ukurasa wa 2 na 29. Madini ya bilioni 2.5 yaliyotoroshwa kupigwa mnada. Wauguzi Bagamoyo watumia drip kunawa maji, kunawa kwa kukosa maji. Ukawa waponda matangazo bubu ya bunge. Habari zipo ukurasa wa 5 na pia ukurasa wa 10. Kizunguzungu cha mkataba wa Lugumi polisi chaendelea bungeni. Habari ipo ukurasa wa 33. Askari magereza afa kikimbiza mfungwa. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, GPM amtumbua jipu mkurugenzi wa jiji. Habari hii tayari nimeshaisoma katika magazeti mengi ya leo. Habari kubwa ni hii, kamanda UVCCM Arumeru atimuliwa. Habari ipo ukurasa wa 4. Uwanja wa ndege Mbeya wauzwa. Habari ipo ukurasa wa 4. Pia gazeti la Jambo Leo, mkurugenzi wa jiji Kabwe atumbuliwa, rais abatiza daraja la Kigamboni. Gazeti la Habari Leo nalo laja na kichwa cha habari kinachosema Magufuli azindua daraja la Nyerere, bunge la jadili taarifa mkataba wa Lugumi. Habari zipo katika ukurasa wa 2 na wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti la Daily News nalo uzinduzi wa daraja la Kigamboni, Rais Magufuli abatiza jina la Nyerere, daraja la Nyerere. Pia kuna habari nyingine inayoelezea utumbuliwaji wa mkurugenzi wa jiji. Kuna habari nyingine pia inayoelezea katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Daily News kuhusiana na waziri wa nishati na madini Sospeter Muhongo kuongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano nchini Uganda utakaojadili uwekezaji wa bomba la mafuta Tanzania na Uganda. Pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Daily News, mradi wa makaa mawe na chuma Mchuchuma na Liganga kuanza mwakani mwezi Machi. Na sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Champion, thamani ya Messi shilingi bilioni 341, Ronaldo yeye bilioni 244. Safari ya Azam yaishia Tunisia. Al Ahly na Yanga, Yanga asema kamili Mwarabu anakufa. Cannavaro Tambwe waia pia kipigo Al Ahly. Simba Sports Club kuna majipu matano. Mkude asema tusipopanda ndege na sepa Simba. Tambwe amvuta kesi Yanga. Liverpool Barcelona kitanzini leo. Hilo ni gazeti la Champion. Gazeti Leteraha, mpango wa Mo Dewji kuitwa Simba waiva. Go Yanga go. Hilo ni gazeti la Leteraha katika kurasa zake za michezo na burudani. Na nikimalizia gazeti la Dimba, tunakufa nao. Niyonzima Cannavaro ndani ya nyumba, Mayanja atuliza mashabiki Simba, Samatta asaka bao la 5, Kiza asema niachieni.